أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله الذي من علينا بدولة الإسلام والإيمان وأوجب علينا ما نحتاجه من القرآن والصلاة والسلام على رسول الله وبعد. Wapenzi wasikilizaji, wafuatiliaji wa kipindi hiki maalum ambacho kimeletwa kwenu na Jumuiya ya Umoja wa Wahadhiri wa Kiislamu Tanzania, ikiwa ni moja miongoni mwa jitihada zetu mbalimbali ambazo tunazileta kwenu, na alhamdulillah katika mwezi huu wa nane tuliwaahidi baada ya dibeti kubwa ambayo tulifanya kule katika ukumbi wa Sabato kule Ukonga, tutakusudia kufanya dibeti kubwa katika mji wetu wa Dar es Salaam. Alhamdulillah, maazimio hayo bado yapo, tunaendelea na maandalizi, lakini tarehe zake tutasogeza mbele kidogo kwa sababu ya maandalizi ambayo yanakwenda katika ukamilifu wake. Lakini pamoja na hilo, tukiwa kama Umoja wa Wahadhiri wa Kiislamu Tanzania, tuna neema mbele yetu ambayo tunaikabili. Falillahi alhamdu. Kwa muda mrefu tumekuwa na maombi mbalimbali kutoka katika jamii ya Waislamu katika kila kona katika nchi yetu na nchi jirani juu ya kuweza kupokea wanafunzi kwa ajili ya kufundisha ilmu ya mjadala au munakasha baina ya Waislamu na wenzetu ambao bado hawajakuwa miongoni mwa Waislamu. Falillahi alhamdu. Umoja wa Wahadhiri wa Kiislamu Tanzania kwa sasa umekusudia kuweza kufanya manunuzi ya kiwanja kikubwa, kiwanja ambacho insha Allahu taala kina makusudio ya mambo takriban manne. Jambo la kwanza, kujenga nyumba ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, msikiti kwa ajili ya ibada, lakini katika eneo hilo tuweze kupata ofisi za Umoja wa Wahadhiri wa Kiislamu Tanzania, lakini vile vile tuweze kupata shule ambayo itawafundisha wale tunaowasilimisha katika mihadhara wapate kuelewa dini ya Uislamu, wafahamu udhu wao, wafahamu swala yao na wafahamu yale yaliyokuwa ya lazima kwa Mola wao. Lakini pamoja na hilo pia kufungua shule ambayo itazalisha wahadhiri wapya. Tunataka tuzalishe kina Mazinge vijana wapya ambao watafanya kazi ya dawa katika dini yetu ya Uislamu ndani ya nchi na nje ya nchi. Falillahi alhamdu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametueleza katika Qur'an, waman ahsan qawlan mimman daa ila Allah wa amila saliha wa qala innani minal muslimin. Na ni nani yule ambaye, waman ahsan qawlan, na ni nani yule ambaye mwenye kauli nzuri, mimman daa ila Allah, kuliko yule ambaye anawaita watu kuwaelekeza kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wa qala innani minal muslimin, na akasema mimi ni miongoni mwa Waislamu. Kwa maana ya kwamba katika kazi iliyokuwa bora katika huu ulimwengu hakuna kama ile ambayo mtu anawalingania wengine kuwaelekeza kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini pamoja na hayo, katika mazingira mazito hakuna kazi ngumu kama yule ambaye bado hajamfahamu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hajamuelewa Mola wake ambaye amemuumba na wajibu wake wa kumtumikia, ukamwita ukamwelekeza tena kwa kutumia kitabu ambacho yeye mwenyewe anakiamini. Hilo ni jambo kubwa sana, kumwelimisha na mwisho wa siku akaelewa na akafata yale ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anayataka. Kwa maana hiyo tunatoa wito katika ulimwengu, katika nchi yetu ya Tanzania, katika mataifa mbalimbali, wale wapenzi wa mihadhara, mijadala, debate mbalimbali ambazo zinafanywa na Umoja wa Wahadhiri wa Kiislamu Tanzania, tunaomba tushirikiane katika hichi kiwanja ambacho tunakwenda kuhitaji kukinunua. Kina gharimu takriban milioni 80, milioni 80 pesa ya Kitanzania, na ni kiwanja kikubwa ambacho insha Allah taala kama tulivyoeleza makasidi ni kujenga msikiti, kujenga chuo au shule ambayo itatoa elimu kwa wale watu ambao wanasilimu katika shughuli zetu za kidawa, lakini pia kuzalisha vijana ambao watapata maalumati na wao wapate kufanya kazi ya dawa katika nchi yetu na katika nchi nyingine. Katika uwezo ambao kwamba tunaweza kueleza mbele yenu ni kwamba tunahitaji sapoti yenu, wapenzi wa mihadhara. Kama mnavyofahamu kwamba taasisi yetu ni taasisi kongwe, lakini bado haijaweza kufika mahala tunapokusudia. Kwa hivyo tunawaomba sasa tuweze kushirikiana katika kuweza kufanikisha kukipata kiwanja hiki.
Ambacho kinauzwa kwa thamani ya milioni 80 na kiwanja kiko maeneo ya Mbagala, maeneo jirani kabisa na kituo kikuu cha mabasi ya mwendo kasi. Falillahi alhamdu, kama jumuiya tumeweza kupata namba ya kuweza kukusanyia pesa hizo. Tuna namba ambayo imesajiliwa kwa taasisi yetu hii ambayo ni 0747 92 73 78. Hii namba utakapotuma chochote itakuja taasisi yetu ya Umoja wa Wahadhiri wa Kiislamu Tanzania, kwa kifupi UWAKTA. Ukiona imekuja jina UWAKTA, maana yake pesa yako iko katika mikono salama na itakuwa imefika katika jumuiya ya Umoja wa Wahadhiri wa Kiislamu Tanzania. Lakini vile vile tumefungua account kwa benki ya CRDB kwa namba ifuatayo 015059152170. Narudia tena, Umoja wa Wahadhiri wa Kiislamu Tanzania, katika kuyaendea haya tumefungua namba ya account CRDB Bank ambayo inasoma 01 01 50 59 15 21 700. Namba hii ya akaunti ya CRDB itapita hapo katika skrini yako, utaona kwa ufasaha kabisa, na vile vile jina litakalotokeza baada ya kutuma katika akaunti namba hiyo ni Umoja wa Wahadhiri wa Kiislamu Tanzania, kwa kifupi UWAKTA. Shima alaikum, tunaomba tuungane mkono na tushirikiane katika kufanikisha jambo hili ili liweze kufika katika makusudio yake. Na kwa bahati ambayo kwetu inakuwa ni unyonge kidogo, wale wanaotuuzia wametupa takriban miezi miwili na nusu ili tuweze kujikusanya tuweze kufikia makasidi hayo. Basi tunakuomba ndugu yetu katika iman, wa fi dhalika falyatanafasi almutanafisun, unachokitoa hujapoteza. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatueleza juu ya kutoa, wa anfiqu mimma razaqnakum min qablu an ya'tiya ahadakumul maut, na toeni katika vile alivyoruzukuni Mola wenu kabla mmoja wenu hajafikwa na kifo. Fayaqula rabbi laula akhartani ila ajalin qarib fa asaddaka wa akun minas salihin, mje atasema wakati roho yake inatolewa, e Mola wangu, mbona hukunichelewesha japo muda kidogo niweze kuwa miongoni mwa kutoa sadaka na kuwa miongoni mwa watu wema. Tunapojenga msikiti, ndani yake watu watakuja watafanya ibada, hata kama utakufa miaka 100, hii kwako itakuwa ni sadakatun jaria, ni sadaka yenye kuendelea. Lakini vile vile tutakapojenga shule ya kuwasomesha waliosilimu, maana yake na wewe utakuwa umewekeza katika sadaqatun jaria, sadaqa yenye kuendelea. Lakini vile vile utakaposababisha kuzalisha wahadhiri wapya, wahadhiri chipkizi, kwa kuwekeza kile ambacho Mwenyezi Mungu amekukirimu, tukaweza kununua kiwanja hiki, nawe kadhalika utakuwa umewekeza sadaqatun jaria. Nifunge kwa maneno ya Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Mtume asema, idha mata ibnu adama inqata amaluhu illa min thalath, mwanadamu anapokufa amali zake zote zinakatika isipokuwa amali tatu. Amali ya kwanza sadaqatun jaria, ni ile sadaqa yenye kuendelea. Haya tunayazungumza ni miongoni mwa sadaqatun jaria. Msikiti ni katika sadaqatun jaria, shule ni sadaqatun jaria, lakini zile khairati zinazopatikana katika hii senta ya Umoja wa Wahadhiri wa Kiislamu Tanzania, insha Allahu taala zitakuwa miongoni mwa sadaqatun jaria. Falillahi alhamdu. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akaendelea kusema baada ya sadaqatun jaria, akasema au ilmu yuntafa'u bihi, au ilmu yenye kuleta manfaa kwa watu. Umemsomesha mtu na yule mtu ile ilmu akaifanyia kazi, watu wakanufaika nayo. Falillahi alhamdu. Sisi tumesoma chini ya ndugu zetu hawa kina Alhabibu Sheikh Alhaji Sheikh Saidi Riko marehemu, kina Mazinge, kina Mwaipopo, lakini baada yao sisi tumekamata na tunafanya na kazi. Maana yake baada ya miaka mitano sita, mimi na wenza zangu inawezekana tukawa hatupo, lakini wakipata taaluma wa vijana wengine wataifanya kazi hii ya kueneza dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini jambo la tatu Mtume akasema au waladun saliha yad'u la, au mtoto mwema mwenye kuombea wazazi wake baada ya kufa. Hapa tunapata mambo makubwa matatu.
Kwamba mwanadamu amali zake nyingine baada ya kufa zitakuwa zimekoma kwa malipo, lakini sadaka yenye kuendelea ataendelea kulipwa. Umejenga msikiti, baada ya wewe kufa watu wanaingia msikitini, wanachukua udhu, wanaswali, wanakaa itikafu, kila wanavyofanya ibada, na wewe uliyeshiriki, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakulipa kule kaburini hata kama umekaa miaka 2000. Lakini vile vile Mtume sallallahu alaihi wasallam akaeleza, au waladun salih yad'u la, mtoto mwema mwenye kuombea wazazi wake. Jiandae kama Mwenyezi Mungu amekuruzuku kupata watoto, waandae wale watoto wawe wema, ili utakapoondoka wewe mzazi, watoto hawa wakunufaishe katika maisha ya duniani na huko uliko kaburini. Lakini la mwisho ni pale Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam aliposema katika mambo matatu ambayo yatamnufaisha mtu baada ya kufa, baada ya sadaqatun jariya, waladun saliha yad'u la, akasema jambo la mwisho kabisa ni hili ambalo nimelizungumza hapa na nilikokoteza tena, ambalo si jingine bali Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia sadaqatun jariya, waladun saliha, lakini yad'u la, ni mtoto mwema mwenye kuombea wazazi wake wawili, na la mwisho au ilmu yuntafa'u bihi, ilmu ambayo ina manfaa kwa jamii, inatoa manfaa, tunazalisha vijana. Sisi tumefanya ziara katika nchi nyingi za Afrika kwenda kufanya discussion comparative religion, masala ya dini tuna discuss, tunaangalia aya gani inasemaje, Muislamu anakaa hapa, si Muislamu anakaa hapa, tunaweka sawa sawa, Mungu anataka tufanye nini, na wasio Waislamu wanaelewa, wanakuja katika dini ya Uislamu na wanaslimu. Falillahi alhamdu, Allahumma fashhadu ala dhalik. Mwenyezi Mungu nakuomba shuhudilia katika haya ambayo niliyoyasema. Tunawaomba Waislamu na wapenzi wa mihadhara ndani ya nchi na nje ya nchi tushirikiane katika kheri hizi inshallah, na Mwenyezi Mungu atawalipa malipo yaliyokuwa makubwa. Aqulu qawli hadha astaghfirullah li wa lakum wa lisailil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat fastaghfiruhu fayafuzal mustaghfirin wa ya najati taibin. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.